Huruma Online TV tunakukaribisha msikilizaji pamoja na mtazamaji ambaye anatufuatilia duniani kote. Niseme asante sana kwa wale ambao tayari mmekwisha kusubscribe, na kwa wakati huu tuweze kuyapata yale ambayo yanapatikana ndani ya channel yetu hii ambayo ni pendwa. Mimi naitwa Victor Mkelo, rafiki yako wa sasa na wa baadaye. Karibu sana, nimekukaribisha kwa wakati huu msikilizaji, ili tuweze kuyasikia mazungumzo kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Mr. Kalulu kutokea pale KIHIME. Hili likiwa ni shirika ambalo linawasaidia wenye mahitaji mbalimbali. Kuna hususani watoto ambao wanaishi na ulemavu, lakini kuna watoto ambao hawana walezi, wamepoteza wazazi, lakini pia mara baada ya kupoteza wazazi wamekosa walezi wa kuweza kuwasaidia kujikimu kimaisha. KIHIME ikajitolea ikaona kwamba ni vema ikaweza kuwasaidia watu hawa kwa sababu ni moja ya tunda la upendo ambalo pia linampendeza Mwenyezi Mungu. KIHIME Family wakiwa wanapatikana kule maeneo ya Muheza, Amani mpaka hivi sasa, mara baada ya muda mrefu sana kuweza kuzianza shughuli zao za kusaidia ndugu zetu hawa, watoto zetu na wadogo zetu, mpaka leo wameona kwamba hawatosita, hawatoacha mpaka kuhakikisha kwamba ile faraja inaendelea kama jinsi ambavyo ilikusudiwa kwa kuanzishwa kwa shirika hili. Tutaweza kumsikiliza Mr. Kalulu hapa atuelezee. Najua wengi mtahitaji kuweza kufahamu wao kiundani, kuweza kujua anafanya nini. Lakini je, muundo wa KIHIME, shirika hili la KIHIME uko namna gani? Kwa wale ambao watahitaji msaada, wana msaada wao kwa ajili ya kuweza kuwasaidia hao ndugu ambao wanalelewa pale, je, ni njia gani ambazo wanazitumia ili msaada uweze kuwafikia, na pia ni msaada wa aina gani? Hayo yote wakati wake ni huu. Karibu sana Mr. Kalulu. Naomba wasalimie watazamaji wetu na tuanze mazungumzo yetu.
Ndugu mtangazaji, tumsifuni Yesu Kristu.
Milele amina.
Mimi ni ndugu Yakobo Kalulu, ndiye mratibu katika shirika la KIHIME Family Africa au shirika la matendo ya huruma. Tuko kule Amani, tulikuwa chini ya hayati marehemu Sasa Baruti kama mkurugenzi, na ndiye alianzisha shirika hili mwaka 2008 kule Amani. Lengo la shirika hili ilikuwa kwanza ni kutotegemea misaada kutoka kwa wahisani. Mara nyingi walikuwa wanakuja kutoa misaada. Sasa KIHIME iliona ni vema kwamba hii misaada tuanze kujisaidia sisi wenyewe kwa wenyewe, kila mtu alichokuwa nacho aweze kumpa mwenzie. Katika jitihada hizi tumefanikiwa kwa 75%, kwa maana wengi wameitika, wanaleta misaada kwenye shirika hili kama vile nguo, sabuni, chakula na kadhalika. Lakini bado KIHIME inataka kusonga mbele, na kusonga mbele kwake ni lazima ipate mahitaji ya kutosheleza, na tunategemea zaidi wafadhili ambao wamejitokeza hivi karibuni baada ya kufungua shirika hili, ambao wanatusaidia kama nauli na hivi vitu ambavyo nimevitaja kama daftari, kalamu, nguo na chakula pamoja na sabuni. Lakini bado kuna changamoto ya uhaba wa fedha ndio unaoathiri shirika letu la KIHIME katika kusaidia hawa ndugu zetu wahitaji.
Naam, Mr. Kalulu. Kwanza ni mipe pole sana baada ya kumpoteza mwenda zake Father Baruti, na mpaka kufikia hapa. Ni mtazamaji pia angependa kufahamu wakati anamiacha Father Baruti, ni namna gani ambavyo umeweza kusonga kwa miaka hii kadhaa mpaka kufikia hivi sasa, ama mlisimama na nyie kuendelea na hii huduma? Kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya mko nyie, lakini uwepo wa Father Baruti haupo tena?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Father Baruti alituacha vizuri kabla haijatokea kifo chake. Alituacha vizuri, kila mtu alikuwa anawajibika ipasavyo.
Kila mmoja akisimama kwenye majukumu yake.
Kila mtu alikuwa anajituma yeye mwenyewe, anajua kazi yake ya utume ni ipi. Kwa hivyo hata alipokuwa marehemu Father Baruti alipoondoka, kukawa hakuna ile hali ya kutumwa, isipokuwa mtu alikuwa anajituma mwenyewe. Kwa maana kama wafadhili wa wadogo wadogo tulikuwa nao. Kwa hivyo unaendea wafadhili, unaomba nauli, unaendea wafadhili wanakuomba, unaomba nguo wanakupa. Na hasa pia tunashukuru pia wako mapadre wengi ambao waliguswa na shirika letu na tukaa nao pamoja na mpaka sasa bado wanatusaidia. Kwa mfano wa vifaa, kwa mfano kama vitu kama watoto wanaosoma ambao yatima ambao baba zao nao pia wamefariki. Tumepata misaada, madaftari, kalamu, nguo pia kutoka Soni Seminari kule Lushoto. Na pia ndio maana hakuna mtu ambaye aliyetetereka baada ya kuondoka Father Baruti, isipokuwa ushauri kutoka kwa baba ndio ambao tumeukosa kutoka kwake. Tunahitaji ushauri kutoka kwa mtu ambaye atakuwa baba ndio mlezi wa shirika la KIHIME.
Lakini ushauri mnapata.
Ushauri tunapata kwa mapadre waliobakia, wanakuja na tutembelea, wanatushauri tufanye hivi, na sisi tuko nao pamoja. Lakini mkurugenzi wa shirika la KIHIME bado hajapatikana, kwa kuwa pale Amani, paroko wa parokia ya Amani ndio anakuwa mkurugenzi wa shirika la KIHIME.
Naam. Kwa hiyo tuseme mnashirikiana nao vyema mpaka sasa.
Kuna ushirikiano mkubwa sana ambao unatuwezesha kutufanya kwamba tujione kama vile baba tunaye.
Ndio.
Kwa maana mahitaji tunapata madogo madogo, isipokuwa nimezungumza kwamba masuala ya uchangiaji wa fedha unakuwa ni mdogo na ndio una sehemu kubwa katika kuendesha shirika la KIHIME.
Naam baba. Kuna kitu ambacho ulikizungumza mwanzoni, pengine mtazamaji pia alikufuatilia wakati unaongea. Shirika lilipoanzishwa lilikuwa na misaada ni kutoka nje kwa wahisani. Alafu baadaye kuna kauli ambayo ulisema kwamba mkasema mtajiendesha wenyewe, hamuhitaji tena misaada. Sasa ni namna gani tena kwa kauli ambayo umezungumza hivi sasa kwamba ni ngumu kulingana na kwamba kuna mahitaji mnayahitaji kutoka kwa watu, alafu na nyie hamwezi tena kusonga mbele. Ni kwa nini mlishindwa kuendelea na ile ari ya kwamba sisi tutajiendesha wenyewe?
Asante ndugu mtangazaji. KIHIME tulipokuwa inaanzishwa, kwa upeo wetu tuliona kwamba labda ni kitu ambacho ni kidogo, lakini kumbe ni kitu ambacho kinakuwa. Sasa jinsi tulivyokuwa tunakwenda, tukaona kwamba ule mtaji unazidi kupanuka, sio pale tulipokuwa tumefikiria kwamba labda utatosheleza huko hapa, kumbe unapanuka. Sasa mahitaji yanazidi na wahitaji wanazidi. Sasa imebidi turudi nyuma tena tuwaombe wafadhili wetu wadogo wadogo ama wafadhili wakubwa wakubwa wenye mashirika yao, wenye maidara yao, watusaidie kwa ajili ya kuweza, wahitaji wamekuwa ni wengi na mahitaji yamekuwa ni makubwa.
Pengine mwanzoni wakati shirika linaanzishwa kulikuwa na idadi ambayo mlikuwa mmeipanga ya kuwahudumia watu ambayo mmesema hii ndio tutakwenda nayo.
Asante ndugu mtangazaji, ni kweli maeneo yalikuwa ni madogo, yaani tulikuwa na vituo kama vitatu vinne. Tunaanza shughuli za wahitaji. Kituo cha kwanza kilikuwa kule Misufini ambako wanasema ni kituo cha wazee sasa hivi, zamani kulikuwa kituo cha wakoma.
Ndio Misufini.
Alafu tulikuwa na kituo kingine kilikuwa kipo pale Ilente pale. Afu na kituo kingine kilikuwa kiko Kirenge, kuna mama walikuwa ni wahitaji wako pale. Na kituo kingine tuseme kilikuwa kiko Amani, ambao ni watoto ambao wa mazingira ambayo magumu. Lakini tukajua labda hawa ndio tunaweza kuwahudumia, alafu tukaa hakuna shida yoyote. Lakini siku tunavyokwenda tunajimudu.
Mliona mwanzoni mnajimudu.
Baadaye tuna simu zinapigwa kwa wingi, mzee njoo huku, tuna zee huku, tukajikuta baada ya vituo vinne viko vituo 20.
Sasa tukaona jimbo la Tanga kama lote tumeshalikamata.
Mm.
Sasa tukaanza kujiuliza mimi na mkurugenzi, baba, tulikuwa tunaona tuko karibu, kumbe baba sasa mambo yamekuwa tofauti, tufanyeje? Lakini baba anakwambia hivi, tumwachie Mungu.
Mm.
Tumwachie Mungu inakwenda, baba kaondoka. Sasa tumebaki ndio sisi ambao ndio wadogo wadogo sasa. Sasa ndio inabidi tunapiga kelele kwamba jamani, tuombe wahisani mje mtusaidie, kwa maana hali imekuwa ni tete, wahitaji wamekuwa ni wengi na mahitaji yamekuwa ni mengi.
Mm.
Na pia tulibezi sana katika misingi ya imani kwamba tunajua lazima tutaweza, kwa kuwa tumeingiza mambo ya imani kusaidia ndugu zetu wahitaji, basi Mungu atatusaidia vya kutosha. Lakini bado kumbe Mungu anasema tafuteni wengine wa kuwasaidia, hawatoshi.
Mm.
Na wanakuja wazee wasiojiweza, wakina mama wengine ambao mfano zao, wengine ndio katika mazingira ambayo kutanisha, wanakuja kuomba msaada pale. Sasa inabidi kwamba lazima uwasaidie, uweze kuambia waondoke, ni wa kwako.
Mm.
Hayo ndio yalikuwa changamoto ambayo imekuwa kubwa mpaka sasa hivi ambayo inatukabili shirika la KIHIME. Kwa upande wa pili tena
Ndio.
tunaona labda penginepo labda kwamba ni mahitaji tu ya wahitaji. Sasa penginepo unapeleka wapi? Mara nyingi tunatumia nyumba za ibada. Sasa unaalikwa penginepo labda njoo parokia fulani au kiwango fulani, ufika kule wale wanajua kwamba labda hawa jamaa wanajitosha kila kitu. Kumbe anajua kwamba sisi ni mkono wa kupokea, sio mkono wa kutafuta na kupokea. Sasa nakwambia baba, unaona tuna shida na hii na hii na hapa kanisani, na ukiangalia ni vijijini huko kanisa tunabomoka, au unakuta sehemu nakuja ndugu zetu wa upande wa pili Waislamu, bwana misikiti yetu tunajua bwana nani tuna shida hapa, na wote ni watoto wa Mungu.
Mm.
Inabidi kwamba tuwarudie tena wahisani,
Wahisani.
wahisani wetu tuwaombe, jamaa, tunaomba nondo, tunaomba nani, tunaomba simenti kwa ajili ya kupeleka labda kwenye nyumba ya ibada ili kujengwa pale. Na tunashukuru wana moyo wa kutusaidia vitu kama hivi, wanatupa na tumefanikiwa kwa asilimia kama 75 hivi. Lakini sasa shida ambayo inatukabili sasa hivi ni kwamba tunapata misaada mingine, inabidi kwamba uweze ukaitoa sehemu ambayo vituo viko karibu, labda vituo viko mbali. Kwa mfano juzi nimepata msaada kutoka Marekani. Wamekuja watu wa Marekani wa Chicago kule, wakatuletea nani nguo za watoto wachanga. Zile nguo zinatakiwa uzihamishe uzipeleke Ilente Lushoto, ni maana hapo unalipa nauli, penginepo gharama ni kubwa kidogo. Sasa ndio hapo tunaposema sasa nguvu kidogo zimeanza kupungua. Kwa hivyo ndio maana nakuja kwenye vyombo vya habari, na vyombo vya habari vinatusaidia kuzungumza na wahisani mbalimbali waweze kutusaidia kwamba KIHIME inahitaji msaada, licha ya wahitaji wenyewe kupeleka mizigo peke yake, maana huwezi kuwa nayo, wala wamekuletea, lazima upeleke kwenye vituo vinavyohusika.
Mm.
Hiyo ndio changamoto ambayo nyingine labda tunaipata. Ndio maana tunasema kwamba tulijua tunaweza kwa vituo vidogo, lakini sasa baadaye mahitaji yamekuwa ni makubwa.
Mm. Na nataka kufahamu kitu kingine kuhusiana kama kuna mipaka yoyote juu ya wahisani ambao watakuja kujitolea kwa ajili ya kusaidia wanaolelewa katika kituo cha KIHIME. Wenye uhitaji ama uhitaji niseme kwamba hauangalii huyu ni wa kabila gani, wa dini gani, ama anatokea katika jamii gani. Yoyote anaweza kuwa na uhitaji. Lakini nyinyi KIHIME mko chini ama uangalizi wa Kanisa Katoliki, Jimbo Katoliki la Tanga, wahisani ambao wanakuja kwenu ama wale ambao mnawatamani waje kwenu kutoa misaada yao. Je, mipaka yenu ni ipi? Ni kila mmoja anaweza kuleta misaada ama mna mipaka yenu?
Asante ndugu mtangazaji, swali lako ni zuri sana.
Mm.
Kwanza KIHIME, kwa kumshukuru Mungu, chini ya uongozi wa marehemu Father Baruti, alihusia kwanza ulikuwa ni kwamba lazima tuwajali wahitaji na tuwajali watu wote, kwa maana sisi wote ni watoto wa Mungu na hatukuwa na ubaguzi.
Ndio.
Ndio maana kuna vituo vingine vya Kiislamu tunahudumia, tunapeka sabuni mwezi Ramadhani, tunapeleka chakula futari, sikukuu ile ya Idi tunapeleka mchele nini, madaftari, kalamu, tunapelekea ndugu zetu wale. Na pia wako ambao Waislamu hao ni asilimia karibuni kama 50-50.
Ambao wanakilea kituo cha KIHIME. Wako Waarabu ambao wako katika mji wa Muheza ambao unamfuata, kuna shida fulani kwa ya nauli labda kupeleka mzigo labda sehemu fulani, anajitolea. Au tunataka labda saruji. Kwa mfano pale Muheza tuna Mwarabu mmoja anaitwa Saleh Almudi, au ukoo wa Mapapa pale, wa Mapapa. Unafika pale dukani na unaambia Saleh na shida, anakuambia shida yako nini? Naambia na shida labda safari ya kwenda Lushoto. Basi Saleh anajitolea, bwana kuna shida labda simiti, anakupa. Unaona kuna Waswahili wako akina Saidi Makofia ambao wao ni Waislamu. Kuna akina Amiri Tasbih ambao ni Waislamu wako. Na ukiona muda wote ukimpigia simu anakuambia njoo tuonane, anakusaidia. Lakini sasa tukiangalia kwamba wanatoa kiasi ambacho walichokuwa nacho. Sasa tunataka uzito mkubwa angalau hata mashirika ambayo yana uwezo ambapo wao wanaweza kusema labda sisi tuwasaidie kupitia akaunti hii ambao hamtakuwa, yani miradi yenu iongezeke. Kwa mfano baada ya kupokea nanyi mwanze kujitegemea kwa ajili ya labda kutengeneza mashamba yenu, baadaye wahitaji watapokuwa kama wameongezeka muweze kuwalisha. Hicho ni kitu ambacho ndio dira ambayo tunafikiria endapo kama tutapata haraka padre ambaye ni tukua mkurugenzi wa KIHIME pale Amani, basi tutamshauri kwa hilo, lakini hatuna ubaguzi kwenye kumsaidia au kusaidia au kupokea msaada kwa kabila au dhehebu.
Dhehebu.
Sisi wote ni watoto wa Mungu na tuko pamoja.
Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba KIHIME Family ni ya watu wote.
Ndiyo mtangazaji.
Sasa ni kwa jinsi gani mnaitambulisha KIHIME Family katika jamii ili watu wote na mashirika waweze kufahamu uwepo wenu?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza KIHIME imekwisha jitambulisha. Yaani hakuna tena kujitambulisha mara pili. KIHIME inajulikana kwa maana Waislamu wanaielewa, Wakristo wanaelewa, Walokole wanaelewa, kila dhehebu wanaelewa. Kwa maana tunaowasaidia jamii tunaosaidia hiyo katika madhehebu hayo. Na pia sisi KIHIME tunapokea saa nyingine nguo kutoka ndugu zetu Waislamu, labda nguo 300, 400, wanatambua KIHIME kama inafanya nini kupitia Radio Huruma na matangazo ya Radio Huruma. KIHIME imekuwa inatangazwa vizuri na hakuna shida kutamka zaidi ya kwanza vyombo vya habari peke yake tu vinatutosha kabisa katika kuitangaza KIHIME. Pamoja na matendo yetu tunaotoa kusaidia wahitaji, tumepanuka sana, isipokuwa bado tunahitaji msaada kusaidiwa ili tuweze tujitegemee zaidi. Hilo ndio shida ya KIHIME.
Naam, kuna watu wana moyo sana. Ukiwafata mahali walipo ni rahisi sana kukusaidia, lakini wanakuwa ni wazito sana, wana uzito wa kuweza kuja kwenu kwa ajili ya kuleta misaada kama ya nguo, vyakula na kadhalika. Je, kuna shughuli gani ambazo huwa mnazifanya kwa ajili ya kuendesha kama harambee? Mnaandaa labda ni tamasha ama tafrija fulani, mnaalika watu ili waweze kuja pale alafu waichangie KIHIME Family. Shughuli kama hizo zipo pale?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza shirika la KIHIME hatuko kibiashara, tumejikita zaidi kwenye matendo ya huruma. Ndio maana hata shughuli zetu zinaambatana na sala na maombi. Hatusemi kwamba sisi ndio wajanja kufanikiwa katika kuhudumia wahitaji, isipokuwa tunamtanguliza Mungu kwanza. Mungu atuelekeze. Ndio maana kila kitu ilikuwa ukifuata mkurugenzi, ukimshauri kitu fulani, anakuambia tumwachie Mungu. Kwa hivyo hatukuwa kibiashara kwamba injozi kwamba labda ya kujinufaisha mtu. Sisi tunafanya matendo ya huruma kuwahurumia wale wenzetu ambao wenye shida, pamoja na serikali na maeneo inahudumia, lakini ni maeneo machache. Pili, kwa kuwa KIHIME kila siku nafanya matendo ya huruma, ni tofauti na wenzetu ambao labda mara moja kwa mwaka, labda kwenye sikukuu ya Idi au sikukuu ya Pasaka au Krismasi ndio wanapoa wale mahitaji. Lakini KIHIME ni kila siku ya Mungu inapokea wahitaji na kuhudumia wahitaji. Yaani mzigo anao yeye kwenye mabega. Ni tofauti na serikali ambao wao utasikia mzee katoa zawadi mbuzi sina nini. KIHIME kila siku inapokea na wanakuja.
Sasa ndio maana nikizungumza kwamba KIHIME ina mzigo mkubwa ambao unaohudumia wahitaji. Tunaomba wahisani wenye uwezo wao watusaidie, watubebe, ili hawa wanaokuja tuwapokee vizuri, nao wanapokuja wariziki na vitu tunavyowapa, kwa maana kwamba sisi ni watu wa matendo ya huruma, hatuko kibiashara.
Kuna mwingine anakutazama hivi sasa yupo nje ya nchi. Tusizungumzie tu nje ya mkoa wa Tanga ambapo mnapatikana nyie Muheza pale KIHIME. Yupo nje ya nchi kabisa huko anamifuatilia na anahitaji kuweza kushiriki kutoa msaada. Ni vipi ataweza kufanya hili?
Natumaini, asante ndugu mtangazaji, swali lako ni zuri, na njia ya kuweza kutupata sisi ili uweze kutupa msaada. Natumaini mara nyingi sana tunapokuja Radio Huruma huwa tunaacha zile namba zetu za simu. Basi ukitaka kutafuta sisi ndugu wa KIHIME Family Africa, wewe unaweza ukatumia tu namba zetu tunazotumia katika shirika letu ni 0717 018754. Rudia tena ni 0717 018754. Muda wote ukipiga simu, shirika la KIHIME litapokea simu yako muda wote, saa yote.
Muda wote. Basi niwasaidie tu na watazamaji wale ambao mnatufuatilia kutoka nje ya nchi, mnaweza mkatumia kodi namba ya nchi yetu ambayo ni alama ya jumlisha 255. Ukitumia hiyo na unaendelea ile sifuri badala sifuri, basi utatumia jumlisha 255 ili uweze kuwapata KIHIME Family. Tunaangalia matumaini yenu ni nini mpaka sasa mpo. Matumaini yenu ya baadaye ni nini?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza matumaini yetu kwanza yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana unaweza ukapanga na isipangike. Kwa hivyo kwanza matumaini yetu kwa Mungu, yako kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa Mwenyezi Mungu, na lengo letu ni kwamba tutakapopata mkurugenzi ambaye atakuwa ni paroko parokia Amani, natumaini yeye atachukua pale alipokuwa ameachia mwenzie Father Baruti, naye akaendeleza kwamba sasa KIHIME inataka ifanye nini, na kama mmoja matumaini, au KIHIME ilikosea wapi, au KIHIME iliweza wapi, au KIHIME ataka iombe wapi, au KIHIME kwa sasa hivi takiwa iwe wapi.
Ni moja ya matumaini.
Hayo ndio matarajio ambayo kwanza tumemkabidhi Mwenyezi Mungu atusaidie, ili mkurugenzi atakayekuja huyo apate kwa nafasi ya Msinyore Father Baruti, yeye ndio ambaye ataweza kutuelekeza wapi pa kwenda, wapi pa kufanya. Lakini yote kwanza tumemkabidhi Mwenyezi Mungu ndio atuongoze.
Tunamkumbuka sana Father Baruti kwa vile alivyokuwa tuseme ana moyo wa kijasiriamali
Sawa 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 sawa.
na kuyatunza mazingira. Sijui ile hali nyie kama KIHIME Family mnaiendeleza kwa namna gani hivi sasa?
Asante ndugu mtangazaji. Natumaini mzee tunamkumbuka kwa njia nyingi sana. Kwanza kuendeleza kazi alizoziacha tunazifanya kama yupo, na watu mapadre wengi wanajua kwamba KIHIME, sikia Radio Huruma inazungumza sema KIHIME bado inafanya kazi, mzee bado yupo. Unaona? Ya pili tunamkumbuka kwa njia ya sala, na hata juzi tarehe 18 huu mwezi wa 6 kule Amani tumefanya maadhimisho la kumkumbuka Father Baruti mwaka mmoja baada ya kifo chake. Kwa hivyo hiyo njia mojawapo ya kuyaenzi mambo ya Father Baruti. Father Baruti katuachia mengi, katuachia vitu ambavyo vya kuweza katika parokia Amani, kaacha mashamba, kaacha nini.
Na
Viongozi wa parokia Amani na kamati yao wanavitunza vile vitu, wanaviangalia kwa karibu zaidi. Kwa hivyo wakitazama yale vile vitu viacha, kila mtu anamkumbuka Father Baruti kwamba yupo. Yale ambayo amekuwa ameyafanya yako wazi, anajua mzee bado yule labda yupo na kumbe ameshaondoka. Hayo ndio tunaenzi mambo ya Father Baruti.
Na shughuli kama za masuala ya kilimo, Hamjishughulishi nazo nyie kwa ajili ya kumisaidia kuweza angalau kupunguza ule mzigo ama ule muda kusubiri wafadhili wengine waje kumisaidia tu?
Asante ndugu mtangazaji. Kuna tofauti hapo. KIHIME ilikuwa kama KIHIME na parokia Amani kama parokia.
Ndio.
Kwa hivyo wale mashamba yalikuwa yako chini ya parokia ya Amani. KIHIME bado ilikuwa iko kwenye mtazamo wa kutengeneza dira zake ya mashamba. Sasa tulikuwa bado hatujafika kwenye lengo kwamba tuna shamba labda mkurugenzi iliacha. Hapana.
Ndio.
Na ingeliacha mimi kwamba tuna shamba liko sehemu fulani,
Na kwa hiyo alikuwa akisimamia tu kituo.
lakini alikuwa anasema tu kile kituo cha parokia ya Amani.
Lakini bila shaka kulikuwa na mawazo yake ambayo hivi sasa
Mawazo hata mimi nilimshauri 2014 tulikaa nikamwambia Father, ingekuwa ni vema tunakokwenda katika kuhudumia wahitaji, wale wafadhili watakuwa pungua, hawatakuwepo. Sasa je, tutafanyaje? Ni lazima tutengeneze mbinu mbadala. Nilimshauri kwamba tupate eka kama 40 na tupate ufadhili kuletewa trekta na mashine za kusaga na kukoboa, iwe kama mradi wa shirika la KIHIME. Alikubali, na jibu lake baba alikuwa anakuambia tumwachie Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila kitu sisi tulikuwa tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa labda alikuwa kwenye programu zake, huyu atakayekuja ataliona, labda ataitekeleza. Lakini mzee, hiyo wazo tulikuwa nalo na tulishauriana, na ilikuwa halina mjadala mrefu, ni kuomba fadhili tu.
Kwa maana hiyo ufadhili ukishapatikana mna uwezo wa kujisimamia baada ya kuwa na shughuli zenu za kujiingizia kipato, na angalau hata kama wengine watakuja kumisaidia, lakini msiwe mnategemea muda wote.
Tuna watu wengi wanaotusapoti na wanaotupa mawazo ya kujitegemea na wanaotupa mawazo ya kuendeleza shirika la KIHIME. Lakini kwa kuwa hiki chombo kiko chini ya kanisa Katoliki, haiko kwa mtu binafsi. Ingekuwa chini ya mtu binafsi, ungine hata leo makontena yamejaa pale. Lakini sasa kiko chini ya kanisa Katoliki, lazima tufate miongozo ya kanisa. Na miongozo ya kanisa ni mkurugenzi ambaye ni padre wa parokia Amani. Yeye ndio atakayeamua tufanye hivi, tufanye hivi tukapompata.
Mtakapompata.
Kwa sababu hatujampata bado, sababu tuko wenyewe tunajiendesha endesha kuwasaidia wahitaji, lakini kile chombo chenyewe bado hakijafika bado. Kwa hivyo huwezi kuingiza vitu ambavyo kiko chini ya mamlaka ya kanisa, inakuwa ni vigumu.
Na tungependa kujua wewe, kwa sababu uko katika uongozi na itafika kipindi utatamani mwingine aweze kukusaidia. Kwa sasa ni kitu gani ambacho nakiandaa ili kwa ambaye atakuja basi apate angalau nafuu wa kuweza kusafiri?
Asante ndugu mtangazaji. Natumaini na mratibu, naibu mratibu ambaye anaitwa Mr. Shehiza, katekista wa Amani, Rafaeli Shehiza, katekista wa parokia Amani. Yeye ndio naibu mratibu wa matendo ya huruma. Badala ya kutoka mimi anakuja yeye. Na natumaini tumeshaandaa taratibu kwamba kwanza anakaa Amani, vituo vingi vya kanda vya huko havielewi, japokuwa nilimkabidhi kwamba ye angalie vituo vya Amani, vituo vidogo vya wazee, mimi nitaangalia umri ulongo kwa mrefu.
Ndio.
Lakini sasa tuna taratibu kwamba vitu vyote havielewi, kwa maana mimi binadamu, kuna kesho utasikia nimezimika. Sasa nimezimika, havielewi itakuwaje? Lakini tuko kwenye taratibu. Lakini kitu kikubwa kwanza tunaomba tumpate huyu baba ambaye atakuwa ndo mkurugenzi wetu. Tukishampata yeye, haya mambo mengine yote yatakuwa ni madogo tu.
Kwa maana hiyo kuna mipango kazi yenu ambayo tayari mmeiandaa, mkimpata mtaweza kumkabidhi.
Hilo halina shida, kwa maana hatujui yeye atakuja na lipi. Sisi tulikuwa nalo penginepo ni dogo kuliko yeye, labda alikuwa labda atakuwa na kikubwa kushinda sisi. Tunapofikia penginepo ataambia acheni hili, tukamateni hili, labda ina manufaa. Kila mtu ana kipaji chake cha uongozi, labda tukaa vizuri zaidi au tukaa pale tupokuwa tukaanza kurekebishana. Lakini mategemeo makubwa tumpate baba. Ushakuwa na baba kwanza una ushauri, hata kama wako ataupokea, lakini kwanza msikize baba anasemaje.
Mmejikita zaidi katika matendo ya huruma pamoja na sala pekee. Hamuoni kwamba kuna wengine mtakuwa labda mna wabagua ama wataingia hofu kwamba nyie ni watu wa sala tu?
Hapa ndio, asante ndugu mtangazaji. Sawa, lakini hali ya yote kwanza, hata unapokuwa unakula chakula lazima kwanza uanze kumwomba Mwenyezi Mungu, au unapotaka kulala lazima muombe Mwenyezi Mungu kwanza. Kulala au kuamka lazima umtukuze Mwenyezi Mungu, kwa maana hakuna kitu chochote kitakachofanyika bila ya yeye Mwenyezi Mungu.
Yeye ndio kila kitu.
Usije ukajidanganya kwamba eti wewe unapanga. Wewe upangi, wewe unatekeleza. Anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika shughuli zetu ni wajibu, kwa maana tusingefika hapa na tukutegemea kufika hapa, isipokuwa ni mkono wake yeye ndio tumefika hapa, na ndio tunamwomba yeye atufikishe zaidi ya hapa. Na mimi kuja kwako wewe sio mimi, ni Mungu mwenyewe amenileta nije kwako. Nazungumza haya na sizungumzi mimi, isipokuwa ni Roho Mtakatifu ndio anazungumza, ananipa nguvu ya kuzungumza na wewe na kumaliza mazungumzo yetu. Sio mimi, ni Mungu.
Sasa unawaambiaje wengine ambao sasa wanahisi kwamba wamebaguliwa kutokana na eneo ambalo nimekuuliza, ambao wanakutazama?
Tunakaribisha watu wote. Kwanza naomba ambao penginepo labda walikuwa nadhani akili zao penginepo zinatosha katika mahitaji yao au kuteza mambo yao, natumaini itakuwa si kweli, isipokuwa ukiwa ni wa dhehebu lolote, ukiwa ni Mkatoliki, Mwanglikana, ni Muislamu, lazima ugande kwenye sala.
Mpagani.
Sala ndio kielelezo cha maisha yako. Sala ndio mwanzo wa kufungua shughuli zako zote za biashara, za kiuchumi, za nini, zote ni sala. Kwa hivyo tumtangulize Mungu kila tunaomba kitu, lazima tumtangulize Mungu, maana Mungu ndio mwenye uwezo wa kukupa na Mwenyezi Mungu akuweza kukuendeleza.
Mwingine anasema bwana, nilicho nacho kinanitosha mimi na familia yangu. Ni kwa nini aje atoe kwenu KIHIME? Faida yake ni nini?
Asante ndugu mtangazaji. Sawa, ukipokea, ukiomba utapokea, na ukitaka uweze kupokea bila kuomba. Sasa kama we unasema kwamba labda kwamba mimi kinanitosheleza, lakini swali kwamba je, umepata kutoka wapi na aliyekupa nani? Je, utakimaliza?
Na siku umekufa unamwachia nani?
Ndugu mtangazaji, inafanana na tajiri ambaye amelima mashamba kapata mazao mengi sana katika gharani, mwisho amekaa nje anaweka kiti anasema, nafsi yangu furahi, ule unywe furahi, kwa maana kila kitu kipo ndani. Usiku ule Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba mpumbavu, roho yako naitaka leo mahakamani. Sasa na wewe ni sawasawa unaposema kwamba cha kutosheleza wewe, lakini je, unaingia, je, unaelewa kitaingia kinywani? Ni imani haba. Na tuwasamehe wenye mawazo kama hao, lakini tunashukuru kwamba watu wengi wana moyo wa kutusaidia, wala hawana ubaguzi, ni wa dini zote, wa kabila zote wanatusaidia. Kama yupo ni bahati mbaya, labda tumwombee Mwenyezi Mungu amsamehe, amrudishe, ajue kwamba hajui analolitenda tu, aje tu atusaidie. Penginepo hajui baraka zinatoka wapi, labda tatizo ni hilo, lakini ukweli kwamba ulichokuwa nacho unampa mwenzako, na ulichompa mwenzako ndio pale baraka zinakuja, lakini cha kwako sidhani kwamba kitakufikisha mbali.
Mimi nilihitaji kufahamu zaidi kuhusiana na KIHIME na wale wahisani ambao wao wanawaomba wawasaidie. Kuna mengine ambayo labda sijakuuliza, nikupe nafasi uweze kuongea na mtazamaji wa Huruma Online TV. Karibu. Ambacho sijakuuliza basi karibu uweze kwa kuhitimisha kuongea na watazamaji.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza napenda kuwashukuru kwanza wanaotazama sasa hivi Huruma Television kwamba KIHIME imekuja kwenye Huruma TV kwanza kupanua wigo wa shirika, kwa maana wewe utapokuwa unasikia matangazo haya kupitia Huruma Television utapata moyo wa kuweza kutusaidia. Ningeomba ewe ambaye unaotuangalia kupitia Huruma Television, angalia shirika hili linavyohudumia ndugu zetu wahitaji ambao ni shida mbalimbali. Uwezo wetu umekuwa kidogo ni mdogo. Tunaomba msaada kutoka kwako, utusaidie hapo ulipokuwa ulipo. Angalia jinsi kwamba je, shirika la KIHIME lina matatizo gani ambayo yamezungumzwa ambayo yananigusa mimi kama mimi, ili niweze kuwasaidia. Kama ni shirika, ni idara, ni mtu binafsi, tunaomba msaada kwenu. Wasiliana na sisi kupitia KIHIME 0717 01 8754, 0717 01 8754. Mimi ni ndugu Yakobo Kalulu, mratibu wa matendo ya huruma. Ukitaka kwenye Tigo Pesa utanikuta kwenye Yakobo Kagonja, ndio jina ambalo nalotumia kwenye kurusha, kwenye kupokea fedha au kurusha hela kwa ajili ya wahitaji. Asante unaonisikiliza na kupitia Huruma Television. Mungu awabariki sana na Mungu awape moyo wa kutusaidia. Amina.
Kinapokutana kikundi kunakuwa na kauli mbiu ambayo inawasaidia kuweza kusonga mbele. KIHIME Family, mnao kauli mbiu yoyote ambayo tunaweza tukaaga nao? Ama bado hamjajenga kauli ya kutembelea? Kwa mfano Radio Huruma unasikia faraja kwa jamii. KIHIME bado.
Hatujakuwa na programu hiyo mpaka kufikia muda huu.
Basi mkafanya hivyo kwa sababu zile kauli zinasaidia sana kujenga uzalendo wa kusonga mbele. Ubarikiwe sana.
Amina.
Basi mtazamaji wa Huruma Online TV, maswali yangu nimemuuliza ndugu yangu mzee wangu hapa Mr. Kalulu ili aweze kukusaidia wewe kuweza kuwafahamu KIHIME Family Africa ambao anapatikana Amani, wilaya ya Mheza. Nimeambiwa na mzee wangu mmoja anaitwa Azalia Mwimbe, ananiambia pale panaitwa Mheza, sio Muheza. Haya. Wilaya ya Mheza alafu na jimbo Katoliki la Tanga ndipo ambapo anapatikana. Kwa hiyo tunaweza tukawatembelea, tuwafahamu. Bila shaka kuna picha ambazo umekuwa ukiziona wakati tunaendelea na mazungumzo. Kwa hiyo angalau umeweza kuvuta taswira nikifika KIHIME Family panaonekana namna gani. Basi usiache kuweza kushare ujumbe huu, lakini kama hauja subscribe unaweza kufanya hivyo ili tuweze kukupatia yale ambayo tunakuandalia Huruma Online TV kila wakati. Niwashukuru wale wote ambao wameweza kufanikisha mazungumzo haya na mahojiano haya, mimi pamoja na mzee wangu Mr. Kalulu. Asante sana. Jina langu naitwa Victor James Mkelo, rafiki yako wa sasa na wa baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.